Nitakuja saa 10 hata mimi na kumiss dear. I hope hautamaliza nguvu zangu na Becky. Siwezi kosa nguvu za kukula sasa saa 10 tuko site na wewe. Mwambia sawa, nakuja unigongee, nimekumiss serious. Nimeona hii nimemiss serious sex.
Yeah.
Kuna zingine napatanga za utoto sana. Alafu huyo Becky ni kama siku hizi akona boyfriend, ako mtaro sana. Mara ya kwanza alikuwa virgin, siku hizi ni mkubwa kushinda mama amezaa.
Hebu leta hii simu. Nakuuliza mtu wa nduthi ni nani?
Mtu wa nduthi, he is just my friend. I have already told you.
Okay, na hizo message umeandikiana hapa, umeandikiana za nini?
Ah, ah, twende home, twende home babe.
Hapana, usinishike, tunaenda wapi na wewe?
Ah, babe, twende. Ah, babe.
Mimi
Si ndio huyu?
Babe, ni
chukua namba
Kwani
nini nimekufanyia mbaya?
yangu.
Mbaya babe, pole.
We tafadhali hebu acha kwanza.
Sorry, mi huyo ni yes.
Niwache kwanza. Hebu enda uchukue tu takataka twako twa nguo, ubebe uende natwo.
Ah, babe, siwezi fanya hivyo.
Usijaribu hata kunifuata.
Acha ni try hawa. Habari zenu? Mko salama?
Poa sana.
Poa sana.
Mimi naitwa Samaritan.
Aha.
Yes.
Na tembea tembea nikiombanga watu subscribers.
Subscribers.
Yeah, tunaitangwa Eastern TV eh?
Hiyo ndaa ndio nini?
Na we have a YouTube channel yenye tunafanyanga mambo za familia na kitu ka.
Ati hebu rudia tena. Ati nini eh?
We have a YouTube channel yenye tunaendanga tukifanya mambo ya familia, tunaongea na mambo watu, alafu pia tuko na gifts ambazo tunaenda tukipatia watu. So nikaona niongee na nyinyi. Tuone kama tunaweza bahatika at least kupata subscribers kutoka kwenu.
Sasa hii Eastern TV mnafanyanga nini hapo?
Okay, mostly chenye tunafanyanga tuko na gifts zenye tumepatiwa na watu kutoka US, Germany, maeneo tofauti ya hapa duniani.
Na sasa sisi tunahusianaje na hiyo mambo ya gift?
Okay, ni venye unaitwa nani?
Naitwa Rafael.
Rafael. Madam unaitwa?
Naitwa Karo.
Oh, nimeona mko pale na we are looking for people ambao tunaweza wafanya wakuwe ambassadors wa channel yetu ambayo inaitwa Eastern TV.
Yes.
So venye nimeona pale nikasema at least niongee na nyinyi, nione kama mnaweza nipea hiyo subscription moja, alafu pia tuongeongee nione kama mnaweza pata zawadi yetu. In fact kuna pesa kidogo ambayo tunaenda tukipatia wase. I'm having something hapa. Hii ni 1 2 3.
Uko sawa.
This is 4000 Kenya shillings eh.
Sasa hiyo subscription inafanyaje by the way?
Unaweza ingia kwenye YouTube kama venye ameshika smartphone, uangalie kama uko na data, unaangalia channel yetu ambayo inaitwa okay.
Okay. Hebu anza na hii yangu kwanza nikushow.
So kama saa hizi, hebu weka data yako on kuonyesha.
Hapo hivi.
Okay, ukishaingia hivyo unaangalia kwa YouTube. Where is the YouTube? Kuna
YouTube iko hapa chini. Kwa mahali hapa.
unaingia hapa, alafu kisha ingia, si unaona file inafungua. Kisha fungua unaandika Eastern TV.
TV.
Kisha angalia, unangoja ifungue.
Oh, okay.
Ngoja ifungue. In fact hata nilikuwa nataka kuongelea boys, ni aje?
Naona sasa imefungua. Sasa imefungua.
Unafinya hii subscription.
Oh, sasa ni hivyo tu.
Subscribe. Kitu simple.
Hata mi nimeipenda sana.
Mama, babe, hebu wekewa pia eh.
Niweke, niweke.
So naingia hapa.
Yes.
Weka password.
Ulikuwa na bundle babe?
Ah, si sahi anaweza ni nini but naweza ingia jioni.
Oh, so unaweza kuandikia jina ya channel.
Yeah.
Alafu pia apart from that tuko na maswali kidogo tunauliza watu.
Okay.
Kama sasa kwanza nilikuwa nataka kujitambulisha, lakini nishajijazia hata nishajua nyinyi kina nani. Nimesikia umemuita babe. Nilikuwa nataka tu kuuliza tu maswali ya familia, something like that. Alafu tuongeongee kidogo. Alafu from Monday or Tuesday I'll be inviting you to a studio whereby mtakuwa mkiongea. Huyu jamaa wetu anaitwa Jesse. Nataka tusimame tu hapa hapa tu.
Oh, okay.
Huyu cameraman wetu anaitangwa Jesse. Tuko sawa hapo kabisa. So pale nataka tu mni encourage watu wawili watatu ambao hawaamini ya kwamba kuna kuanga na marriage. Nimesikia mmeitana babe.
Babe.
Mmekutana leo ama mlikutana lini?
Hapana. Huyu sweetheart wangu nilimwoa 10 years ago.
Wacha nikuwekea ka microphone eh.
Okay.
Rafael.
Sawa.
Rafael, na wewe nikuwekea ka microphone hapa.
Okay.
Yes, nataka mni encourage tu watu wawili watatu. Alafu pia our TV is a very friendly TV. Si hata umeona pale nimekuonyesha. We are Eastern TV ama Samaritan.
Ati uliniambia unaitwa nani? Eastern TV.
Unaweza niita Samaritan.
Oh, Samaritan. Ulikuwa umetoka kuniuliza tulimit na yeye na nilikuwa nakwambia 10 years ago.
Mulimit na yeye. Yes. 10 years ago.
Yeah.
We've been married for 10 years na
Is it a marriage ama ni ku
Ah, hapana, ni marriage.
ni marriage.
Yeah.
Ni marriage for 10 years. The moment umekaa na mtu 10 years, hiyo ni marriage, solid
Yes.
Mm.
one, eh.
Mm.
So tumekuwa naye for 10 years. Na God pia ametubless na watu wawili, vijana wawili.
Oh, two boys.
Yeah.
Na hii time ambayo mmekuwa pamoja, ningependa tu kujua, unajua hii TV yetu tunapenda kukuwa na hizo kumbukumbu.
Yes.
Uliza, miaka 10 ni miaka mingi sana.
Mm.
Sure.
Uza hiyo ni kutoka 20 20 what?
Hiyo ni kutoka 2014.
Wanaongea roho zao and many people saizi mna encourage watu wengi.
Eh. Mm.
Hata mimi nimelearn ya kwamba nikiwa na challenge fulani haifai kunifanya ni feel ya kwamba nda give up kwa relationship yangu.
Mm.
Wewe ningependa kujua among the challenges ambazo wewe mwenyewe umepitia ni kama gani katika ndoa yako? Yeye ameongea yake, yako ni kama gani?
Challenges ziko na kwa ndoa lazima, hata kama ni wapi, hata kaa ni wapi, ndoa lazima ikuwe na challenges. Ya kwanza, kama kuna kitu nilikuwa nataka jana kwa Baba Njenga, ananiambia hana. Sasa unajua mi ku understand na inakuwa shinda ingine. Yes, juu hapa niko na watoto, niko na huyo mtoto wa dadake na wote wanataka kila kitu yenye mi nataka kuwafanyia. Mi sina chochote kwa saa hii. Saa hii budget imeharibika. Kwa Kenya mzima saa hii kila kitu imeharibika.
Ni kweli, ni kweli.
Sana wote wanadai, wote wanadai. Si unaona sasa lazima challenges itakuwa hapo katikati yetu.
Ni kweli.
Yeah.
Na lakini katika hizi challenges zote, mshafika mahali mkafeel kwamba mkapigana ama mkakasirikiana hadi ukasikia kwamba hutakaa kwa hii ndoa juu yake?
Kwa hiyo nayo hatujaifikishana hapo.
Kupigana?
Kwa kupigana ai hapana.
Hapana.
Ushikasirika ukasikia utaenda nyumbani sasa hutaki mambo yake.
Hiyo nayo ndio hiyo. Hiyo nayo
Hebu tuelezee, tuelezee. Tuelezee, usiogope kutuongelesha hapa.
Ni vile siwezi taka kumtoa nguo sana.
Ongea, unajua hapa tuko free. Tuko free hapa. Ongea.
Kwa hiyo nayo nimeifikiria hivyo. Juu kuna time ilifika kukawa hakuna, kukawa yeye sasa kwa kazi, kazi yake imeharibika, hakuna pesa kama hiyo ya kununua vitu fulani fulani, chakula, mavazi, nini. Saa ikawa sasa hata mimi mwenyewe nikaona maisha nikaa imefika mwisho sasa. Sasa ndiye alinishika akaniambia, "Cool down, my wife. Sasa mahali tumefika tutawini tu, hii ni life."
Wow.
Yeah.
Interesting.
Yeah.
So akakuwa mwanaume katika boma na akakuleta pamoja.
Akakuwa mwanaume katika boma. Yeah.
Let me ask you, eh? We are just having a conversation and so many people wanna learn vitu mingi sana.
Sure.
If today you're given a chance kuongelesha bwana yako ama kumwambia kitu mzuri, ni nini unatamaningi kumwambia na hujai mwambia?
Mm. Mm.
Maybe ungeweza taka kumwambia sahi kitu tu mzuri inaweza fanya achangamke hata yaone amependwa mbele ya TV. Na pia baba Njenga umwambie mama Njenga kitu tu nzuri tu inaweza fanya hadi achangamke asikie eish, hata mimi napendwa. Live on these cameras because this from Friday I'll be inviting you to our studios whereby you'll be talking to people about relationships. Wacha niwaambie, nilijua kwamba mko married wakati pale pale mliitana babe.
Yes. Mm.
Unaona? Hapo ndio nilijijazia na nikajua kwamba hawa watu wako katika relationship. Because ni ngumu sana watu wakitembea alafu usikie ameita mtu babe. Kwanza miaka 10 unaita mtu babe, ni kumaanisha nini? Kuna kitu ambacho unakipata kutoka kwake. Unaona? So is there anything that inatoka katika roho yako ungependa kumwambia?
Yeah, definitely. Mama Njenga, you're the best partner I've ever had in life. And you're a gift from God.
Thank you. Thanks.
Wow.
Yeah.
Yeah.
Kitu mzuri ungependa kumwambia?
Hata mi kitu yenye naweza mwambia ni kumpenda juu si ati nampenda saa hii, nimeishi kumpenda kwa sababu ni vitu zenye huwa ananishikilia kwa life yangu, si kwa hivi vile niko. Na hapo ndio tumefikishana naye kwa upendo kubwa sana na sitaimwachilia hata siku moja.
Wow.
Yeah.
Interesting, interesting, interesting.
Yeah.
Yeah.
Tufanye hivi, nataka kuacha mwende nyumbani, lakini kuna tu vitu tu kidogo tu nataka kuuliza, sababu nataka ku make sure kwamba nyinyi mko clean na next week Friday naweza waita kwenye studio zetu.
Yeah.
Hii wakati ambao mmekuwa pamoja, ushai tamani maybe kushika simu ya mume wako, ama leo hii ukiwa tu hapo mahali huko ukiambiwa kwamba mume wako alionekana kazini akiwa na mtu mwingine, unaweza fanya nini?
It's okay.
Ukuja tu uambiwe, nasikizanga roho. Nataka kusikia kaa roho. Nimeuliza tu swali personal, usikie unaweza fanya nini?
Kwa kivyangu vile tumeishi na Baba Njenga, tumeishi naye maisha mazuri, maisha yenye yani mimi Siwezi nikachukulia hiyo kitu kaa ni ukweli. Yeah.
So na ukipata leo hii ukitembea tu hivi upatane na mtu akwambie, nimepata Baba Njenga akiwa na kasichana kengine mahali. Na ni kasichana ni kanono kukuliko kidogo, unaweza fanya nini?
Labda mimi
Kako na nyashi kidogo kuliko. Najua hizo ni vitu ambazo nini, lakini kuuliza tu uambiwe, how can you handle such situation? Unaweza fanya nini?
Mimi kulingana, mi labda mwenyewe niende nikaone na macho yangu. No, kama sijaona, mi naamini bwanangu kwa miaka yenye tumekaa na yeye, singe expect kaa naweza fanya kitu kaa, siwezi amini, siwezi.
Huwezi amini. Wow.
Yeah.
Baba Njenga, the same thing.
Yeah.
Nasikia kwamba mpenzi wako ako na mpango wa kando, akienda pale salon anapatananga na tuchali tudogo na nini nini, unaweza fanya, how can you handle such a situation?
In the first place, I don't think Mama Njenga anaweza fanya hivyo. Mama Njenga, unajua marriage kuna mahali inafikanga mtu anakomaa. Sio msichana mdogo mwenye nilipatana na yeye miaka 10 imepita. Of course foundation ya marriage imekuwa strong already. And that's not something that Mama Njenga would do. In fact, hata acha tuache kufikiria ati naweza ambiwa ama naweza sikia story kama hiyo. That's something that Mama Njenga cannot do.
So we huwezi amini ya kwamba kuna kitu.
Ah, zi, hiyo pengine ni story tu za porojo.
Tufanyeni hivi, let me ask you something personal.
Yeah.
Watoto tokeni kidogo, ndani nyumbani. Niulize swali personal sana. Leo hii ukipata ya kwamba acha tupate. Ushaitamani ushaishika simu yake?
Yeah, simu nashikanga.
Ushawahi? Ukifanyia nini simu yake?
Yeah. Ukiwa umependa mtu, lazima niangalie, nione kama bwanangu ako faithful. Lakini hivi kulingana na vile nimeiangalia, mi ako sawa, mi ako sawa kwa roho yangu.
Ako poa. The last time uliangalia simu yake ilikuwa lini?
Ilikuwa juzi.
Juzi. Unajua kitu moja? Na ushashika simu yake? Ushaitamani?
Simu yake nashikanga sababu sasa okay, unajua si wanaume hatukwangi na shughuli za kupiga maselfie. So saa zingine tunajipata kama tumeenda function ama tumeenda church, ye hukuwaga mzuri sana kwa kupiga mapicha. So nitachukua simu yake niangalie mapicha zenye tulishapiga. Hapo ndio nachukuanga in fact collection ya gallery yangu. Nikitaka kuweka mapicha zangu kwa Facebook na kwa social media. So yeye ni kama ndio paparazi wangu. So mi huchukua phone yake kuangalia tu mapicha.
Haujawahi pitia kwenye tu messages kitu kama hiyo? Toto, Toto, hebu tokeni hapa, endeni mkachezee pale please.
Ai.
Endeni nyumbani. Endeni. Ni vizuri kutoa watu hii hapa.
So unajua
Endeni, tokeni kabisa, tokeni kabisa. So ni kumaanisha hujai enda deep kwa simu yake.
hapana. Unajua as a man, wanaume wananga hizo stori za kuingia kwa masimu za messages za wife. Huko ndio ana discuss mambo zao na wanawake wenzake, ma message za chama na nini. I mean, hizo vitu hazinihusu.
Okay.
No, for the man I am, those are things I should not be doing.
Okay, tufanye hivi because I want to prove that. Unaona hapa venye kuna watu wengi sana ambao wanapita, hata hii ni couple lingine. Tukimaliza hao pia tunawapea zawadi. Unaona? So leo ni siku yenu, niweze kuwa gift, niweze kuwapatia zawadi, lakini nataka you prove to us that you guys are loyal to each other.
Okay.
Niwaachilie muende shughuli zenu, ndio ni pia nipatie watu wengine zawadi pia. Unaona? So ningeuliza tunaweza angalia simu yake na pia tuangalie simu yako. Tuangalie.
Hapo nayo.
Kwa nini sasa hata
Kwa simu kwa nini?
Okay, iko hivi, iko hivi.
tumefika mambo ya simu, ilikuwa ni mambo ya kuuliza tu mambo ya
Sikia Baba Njenga, chenye tunafanya, nataka tu to prove that you guys are loyal to each other. Very simple. Unaona? Hapa tumekaa tukaona watu wengi, hata hii ni couple pia. Unaona? Hata hawa tunaweza angalia simu zao tuone kama wako sawa. Unaona? Tukifanikiwa kuangalia wengine watapita hapa, hata pengine hapa kuna couple pia tuangalie.
Okay. Kwani hiyo simu, ngoja.
Unaona? Chenye tunaangalia, tunataka kuwapatia chance mkuja kwenye studio zetu.
Hebu goja, goja kidogo. Hebu nikuulize, ni nini hiyo itaprove kwa simu ama si tuko loyal?
Okay, chenye tunaangalia, tunataka tu kuangalia venye umemsave.
Oh, venye nimemsave.
Venye umemsave, watu wenye unaongea na wao.
Ah, hiyo ni kitu rahisi.
Venye unaongea na wao.
Venye tu nimemsave.
Venye tu umemsave. Kama saizi umemsave aje?
Si hata si akupatie tu namba yake nini udial hapo hivyo, ni kitu rahisi.
Aya. Nipatie namba, niandikie hapa namba yako.
Ndio hiyo.
Si umeona vile nimemsave?
Mama Njenga.
Yeah.
Eh.
Mama, kwa nini ukamuita Mama Njenga?
I mean, si ni mama mtoto wangu wa kwanza. Anaitwa Jenga.
Na si pale nilisikia mmeitana babe, tena babe hakuna hapo kwa simu. Hata nilikuwa nafikiria umemsave kama babe.
Ah, unajua, okay, for security reasons nimemsave hivyo juu saa zingine simu zikiibiwa, juu saa zingine nimepoteza simu mara kadhaa. Wale wameiba wakiona jina Bay au target huyo umesave jina Bay kumuitisha madoo kwa simu nini nini, so it's better nikiwa nimemsave Mama Jenga.
Oh. So babe iliisha lini? Ushaimsave babe kwa hii simu?
Yeah, nimekuwa nikimsave babe, but nilipoteza phone I think a couple of months ago, so I had to change to that name. Yeah.
Wow. Nataka kuangalia. Nisaidie yako tukae nazo zote mbili. Pia tukae nazo mbili. Nataka kujua hata wewe umemsave aje. Mama Njenga. Yaani uko comfortable ukiitwa Mama Njenga?
Mi niko comfortable kwa sababu miaka 10, miaka 10 hiyo nafaa kuitwa juu watoto wawili wote, babe iliisha.
Baby iliisha.
Yeah.
Hakuna babe hapo.
Kwa saa hii
Ah, mwambie kuna babe kwa phone book, lakini
kwa phone book hakuna babe.
Lakini si pale mnaitana babe.
baby hapa hii sasa hapo ni kuitana tumeitana, lakini kwa phone book hapa hivi sasa babe ni ya nini?
Niliona mnaitana babe pale.
Yeah.
Babe. Kwa hivyo hata yangu nafaa nitoe babe. Niache kuitana babe.
Ai, hiyo ni old fashion.
Old fashion kabisa.
Okay, acha tuangalie honey. Honey. Honey, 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 honey. Acha tuangalie Sweetie. DJ Sweet Key. Huyo ni DJ?
Ah, huyo ni DJ. Si ni ule DJ alikuwa kwa wedding yetu anaitwa Sweet K.
Okay.
Yeah.
Ah, mlifanya hapa kwa wedding?
Eh, tulifanya wedding.
My friends, congratulations.
Ah, thank you.
Acha ni congratulate. That's why mnasikia mkisema 10 years is not a nini?
Not a joke.
It's not a joke.
It's not a joke, si kitu ya ku
So kumwita Mama Jenga doesn't make her not my bae. Yeah.
Nataka kuangalia hata kama kuna kitu ambayo maybe unaweza kuwa umedelete.
Eh.
Tunaangalia tu ndio tukiwaita kwa studio itakuwa easy sana kuweza ku tuangalie CUM.
Eh.
Usini judge, hizo ndio vitu tunaangalianga.
CUM. Eh, na mko na kazi mingi.
Coming soon. Hii coming, najua coming sasa iandikangu hivi. Sasa mimi naweza anza kufikiria vitu zingine.
Eh.
Hii coming unafaa come soon.
Eh.
Unaona hizi CE unafaa coming ni CO.
Eh. Eh.
Coming C C U M soon.
Ah, lakini
Inaweza kuwa inafikiria inamaanisha vitu zingine.
si unaona hizo tu ni ma message za groups tu. Eh, hizo ni ma message tu za magroup fulani.
Acha tuangalie ingine, sex.
Eh.
Najua leo mnashtuka vitu naangalia.
Hizo vitu zako, vitu funny.
Eh.
But tulikuwa na haraka ya kwenda babe.
Eh, by the way.
Kidogo kidogo, acha nimalize. Nothing. Acha tuangalie pregnant.
Eh, Mama Jenga pregnant alikuwa sijui how many years ago.
Pregnant na inaingiliana wapi?
We just tunaangalia hizo predictions. Hiyo hakuna. Kani ingine?
Unajua hata si understand where are you driving at to?
No, naangalia prediction.
Eh.
Maybe kuna mtu mna chat na yeye mkiambiana that I'm pregnant na vitu kama hizo.
Oh.
That's why nimeandika hizo predictions.
Imagine hakuna. Hiyo simu unaweza zunguka nayo tu bure. Yeah. Naweza sema mimi ni msafi kama pamba. Kama Majenga najua.
Inaweza kuwa mna chat na Kiswahili.
Unajua hii simu watoi wangu wanashindanga nayo wakicheza magame. So nikifika kwa hao hiyo simu inaingia kwa mikono ya hao watoi. So those are some of the things you will not expect to find.
Kuna mapenzi, kuna mpenzi. Okay, what is the secret of you as a man being loyal?
Being loyal is just respecting yourself and not getting involved in relationships that are not leading anywhere. Like I told you, when I met this girl in the hotel where she was working, my intentions was to marry. And I married her.
Nyeke password.
Na tuko hapa sasa for 10 years. So our relationship was heading somewhere. We have kids. In fact, tunafikiria saa vile tunaweza ongeza another bundle of joy. Yeah. So I'm not interested in other things outside here.
Wow.
Yeah.
Umemsave aje?
Mi najua jina, najua namba yake kwa kichwa.
Wewe wacha mchezo. Hujamsave hapa?
Najua namba yake kwa kichwa kwa sababu
Abu iweke tuone hiyo namba. Iandike tu hapa. Andika namba yake. Ati unajua namba yake ya simu.
kwa kichwa.
Yaani hujamsave.
Unajua miaka 10 sio mchezo. Sio mchezo.
Yaani Baba Jenga huyo hajakusave.
Sasa kama
I mean, saa ananisave aje na ako na mimi?
So unajuanga hujakuanga umeseviwa na wewe umemsave kama Mama Jenga.
Si ako na mimi kwa nyumba every day. Si mimi nimemsave tu kama Mama Jenga. But mi ako na mimi every day kwa house. So niko saved kwa heart yake, niko saved kwa nyumba yake.
yeah. Yeah.
I mean,
Is that not nini dangerous?
True. No.
no,
Ai.
I don't think so.
True.
Kwa nini siamini hii mambo ya mimi mtu siwezi kaa?
Kwa nini unafikiria ni dangerous?
Sababu kuna reasons gani zinaweza fanya yeye asikusave kwa simu yake?
Kwa simu yake. Ai.
Ati anasema amecram namba yako. Pengine atakangi hiyo namba ikae kwa hii simu, maybe kuna mtu ambaye maybe
No.
No, it's not a big deal kukuwa hajani save kwa simu.
No.
so you know that akwangi amekusave. Na wewe umesave yake kwa nini?
Yeah, sasa na
Si hata huu unsave.
sema ni it's just by default. Wacha seme tu it's just by default. Nimesave namba yake, nimemuita Mama Jenga. Si nimekwambia hata hii phone ni juzi. Nimeipata juzi. Nika replace line. Hivyo ndo nilisave namba yake. Kwani hii phone yako
Na tunaangalianga vitu.
inavuruta message nini?
Si kuvuruta. Tunaangalianga hizi vitu vizuri. Hebu kidogo. Who's Nduthi? Nduthi ni nani?
Nduthi. Nduthi.
Cheki. Sasa Morio, msichana alikuja ama hakuja? Alikuja but hatukufanya kitu. Alikuwa na periods. Hebu kuja, nimeona periods. Kuja. Kaa hapo, tungoje hapo.
Hebu ngoja hapo Mama Jenga.
Alikuwa na periods. Na sasa itakuwaje? Unitumia 1000, 1000. Alitengenezwa nywele kwa saloni yangu. Akamwambia nilimpea 300. Unampea 300 ya nini na alikuwa na periods? Ni wewe nimekumiss. Si nikuje nikubebe uende kwa nyumba. Akamshow nitakuja saa 10 hata mimi na kumiss dear. I hope hautamaliza nguvu zangu na Beki. Siwezi kosa nguvu za kukula sasa saa 10 tuko site na wewe. Mwambia sawa, nakuja unigongee, nimekumiss serious. Nimeona hii nimemiss serious sex.
Yeah.
Kuna zingine napatanga za utoto sana. Alafu huyo Beki ni kama siku hizi akona boyfriend, ako mtaro sana. Mara ya kwanza alikuwa virgin, siku hizi ni mkubwa kushinda mama amezaa.
Hebu leta hii simu.
Endelea soma hizo.
Hebu leta hii simu.
Who do you blame for that? Becky hukuwa na mwanamume mwenye ni wewe umempa.
Babe, ni nini?
Mama Jenga, hebu nikuulize,
Yeah? Yeah.
huyu mtu wa nduthi ni nani?
Mtu wa nduthi.
Eh,
Mgani huyo? Kwani umeona nini?
angalia, tusikorogane na tusipelekane hivi.
Kwa nini babe?
I want you to be very straight with me.
Nimefanya nini?
Huyu mtu wa nduthi ni nani?
Mtu wa nduthi. He is just my friend.
What kind of a friend?
Si ni vile tu mtu wa nduthi huwa ananibeba.
Okay, na mmekuwa mkiambianaje na huyo mtu wa nduthi?
Babe, kama nini? Hatuwezi ambiana naye kitu. Mtu wa nduthi tena ni mtu wa kutembea naye.
Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Utaifanya hii kitu ikuwe rahisi sana kama utaacha kunipeleka hivi uniambie tu straight.
Ah, we babe, achana na hizo story.
Usiniite babe, usiniguze.
Twende home, twende tu home.
Usiniite, tunaenda home wapi na wewe?
Hapana babe.
Hebu simama hapo kwanza.
Babe, ni nini nimefanya?
Ndakuweka kofi saa hii.
Nini? Ah ah.
Nitakutandika kofi moja.
Nini? Ah ah.
Hebu tulia kwanza. Nakuuliza mtu wa nduthi ni nani?
Mtu wa nduthi, he is just my friend. I have already told you.
Okay, na hizo message umeandikiana hapa, umeandikiana za nini?
Ah ah, rua twende home, twende home babe.
Hapana, usinishike, tunaenda wapi na wewe?
Wa babe, twende. Ah, twende babe, babe na hapana.
Mimi sikiliza hapa.
Ah.
Sikiliza hapa.
Ah.
Sikiliza hapa, tutakosana vibaya sana mimi na wewe, tutakosana vibaya sana.
Babe, twende home. Ah ah. Hapana babe. Hapana, hapana, hapana.
Hapana.
Hebu leta kwanza hii simu yangu kwanza.
Hapana. Na hata usinishike, simu yako gani?
Ah ah. Leta babe, please.
Simu yako wewe ndio ulinunua?
Please, please babe.
Wewe ndio ulinunua simu?
Ah ah, hata kama sio mimi babe.
Wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Ah, please, please babe. Sasa ni nini babe? Nimefanya?
Hebu enda uchukue tu takataka twako twa nguo, ubebe uende natwo.
Ah, babe, siwezi fanya hivyo.
Usijaribu hata kunifuata.
Siwezi. Ah, hapana. Sasa umenifanyia nini wewe?
Usijaribu kunifuata wewe.
Si wewe ndio unachat na huyo mtu wa nduthi. Si ungemuexplainia mtu wa nduthi ni nani?
Sasa halafu niende wapi wewe? Eh, babe, simama. Simama babe. Babe.
Nisaidie na microphone yangu.
Ah, babe.
Tokeni hapa nyinyi.
Simama babe.
Nisaidie na microphone yangu.
Wewe na wewe kijana usinifuate fuate.
Amekwambia huyo mtu wa nduthi ni nani? Amekwambia huyo mtu wa nduthi ni nani?
Hajaniambia huyo mtu wa nduthi ni nani.
Nisaidie na mic yangu. Sasa unaenda kufanya nini?
Hebu acha kwanza nikadili na hii issue. Chukua namba yangu first.
Sasa aki ona vile umenifanyia aki.
Si
Chukua tu namba yangu.
Ona vile babe,
ongea na yeye, si ndio huyu?
Chukua namba
Kwani
ni nini nimekufanyia mbaya?
yangu.
Mbaya babe, pole.
We tafadhali hebu acha kwanza.
Sorry, mi huyo ni he is just my friend.
Niwache kwanza, niwache kwanza. Oya, hebu chukua namba yangu.
leta nikuandikie yangu hapa.
So sorry babe. Mi huyo ni just my friend. He is my friend.
Niandikie namba yako hapa.
Ona vile sasa wewe umenifanyia ndoa yangu. Sasa utanioa sasa. Na watoto wangu sasa nitawapeleka wapi?
Hey, haki wewe ni God sent. You are God sent. You are God sent. Umefanya nijue vitu zenye sikuwa najua.
Oh my God.
Thank you so much. I really appreciate.
Oh my goodness.
We,
Nini
Si
tutaonana.
nimefanya?
ungeongea na yeye na ndio huyu.
Nimefanya nini sasa? Ona vile umenifanyia yeye.
Kwani ni mimi na ni yeye?
Babe. Babe. Umenifanyia mabaya sana wewe.